Habari habari, jamani, nina story ya kutisha kidogo. Kama wewe ni muoga, swipe up. Hii story imetokea Marekani, state ya Louisiana, mji unaitwa New Orleans. Huo mji unasifika kwa mambo ya uchawi, mambo ya uganga, kwa sababu kuna mtaa kabisa pale mjini. Kwenye huo mtaa kuna maduka kabisa, wanasema wenyewe maduka ya uganga. Watu wanaenda kununua vifaa vya uganga kule kwenye huo mji. Huyu dada anaitwa Brooke, ni mzungu ambaye anasema yeye tangu amezaliwa hajawahi kukutana na vitu vya ajabu ajabu vya kutisha. Zaidi huwa anaona vitu vya kutisha kwenye movie. Anasema kwa hiyo yeye huwa anapenda sana mambo ya kutisha tisha, kwa hiyo anapenda sana kuangalia movie za kutisha. Alafu pia anapenda kununua, anaweka kama urembo, anapenda kununua haya urembo wa sanamu labda za kichwa hizi, wanasema labda tuseme nini, kama fuvu la kichwa, skeletons hizi, yeye ndo anapenda kuziweka. Ananunua tu vitu vya ajabu ajabu vya kutisha anaweka ndani, lakini anasema hajawahi kuwa na any encounter na kitu cha kutisha, situation ya kutisha. So miaka imeenda, akapata boyfriend. Alipopata boyfriend, boyfriend alompata naye anapenda mambo hayo ya kutisha tisha, movie za kutisha, yani wamekutana wote wanapenda mambo hayo. Sasa wanasemaje, siku moja yeye na boyfriend wake wakawa wamepanga, wakawa wanataka kufanya kitu cha tofauti. Akasema tunaonaga kwenye movie watu wanasema makaburini, wanasema kuna mambo mengi, kuna nini, hebu siku twende alafu tukafanya kitu makaburini. Unajua watu picnic huwa wanaenda kwenye sehemu zenye kama garden au unakuta tu kwenye park, kwenye nini, kwenye lake, watu wanaenda pale picnic, wanakula, wanakunywa, wanaenjoy. Sasa wenyewe wakasema wanataka kufanya kitu cha tofauti, waende picnic makaburini. So wakaenda picnic makaburini, wamesubiri giza limeingia ndo wakaenda. Basi wakawa wameenda wakatandika vitu vyao wakaandaa, yani ni katikati ya makaburi, huku kuna makaburi na makaburi katikati kwenye kile kinjia. Sasa wenyewe ndo wameweka kimkeka pale, wakaweka vitu vyao, wakaweka wine na glasses, wakaweka chakula, basi wakawa wana enjoy, wakawa wanakula huku, lakini wanasemaje, walivyoingia kwenye ile eneo muda wote walikuwa wanahisi kama vile kuna mtu anawaangalia, lakini wakawa wanapotezea. Kwa hiyo wakala, wakawa wamekunywa, walikuwa na red wine, wakawa wamekunywa red wine. Basi ikafika muda sasa wa kufanya tendo waliokuwa wamekusudia kwenda kufanya. Walivyoanza kufanya hilo tendo, anasema walivyokuwa wanafanya lile tendo, wakawa wana yule mwanaume sasa ikaa kama vile anashindwa kupumua, ghafla yule mwanaume akawa anasema mbona kama vile nashindwa kupumua, kama hamna hewa. Ikabidi waache kufanya. Walivyokuwa wamekaa wakaanza kusikia sauti kama vile kuna watu wanakuja kwa kuwakimbiza, lakini hawawaoni. Wakawa wanasikia sauti watu wanaongea, lakini hawawaoni, hawajui hizo sauti zinatokea wapi. Wakasema hapa tupaki vitu vyetu tuondoke. Wakaanza kukusanya vitu vyao sasa, wakakusanya mikeka, kila kitu wakaweka, wakaanza kwenda sehemu ya kuna kisehemu kama kigeti ambacho ndo naingia kwenye hayo makaburi, alafu kwa nje ndo kuna parking ya magari. Wametembea mpaka ile sehemu walikoingilia hawaoni geti, wakawa wanajiuliza hiyo geti iko wapi. Wakarudi tena nyuma upande mwingine hawaoni geti, wakamulika kote hamna geti, wakawa wanazunguka hawaoni sehemu ya kutokea. Yaani kila wanakoenda ni wanaona ni hamna geti, hamna sehemu ya kutokea. Wakaanza kupanic, wakasema inakuweje, yani hii sehemu hatuoni geti. Wakawa wamezunguka, yani wenyewe wanasema walizunguka kama vile masaa mpaka wakachoka, wakawa wame give up, wakasema ye Mungu, leo tutakufa humu. Baada ya muda sasa wakakumbuka, wakasemaje, kwa sababu wana ile gari ambayo ukibonyeza gari na unaisikia inatoa alarm. Kwa hiyo wakasema tubonyeze hii, alafu tukisikia gari inapolia tutaenda kuifata hiyo gari, tutajua kwamba mlango uko sehemu gani. Sehemu alikokuwa amepaki gari sio mbali na ile entrance. Wakabonyeza kile kifunguo ya gari, gari ikawa inalia, gari ikawa inatoa alarm, lakini wanaisikia ila hawaioni. So wakaanza kujaribu kufata sauti ya gari inakolia, kwa sababu walikuwa katikati ya makaburi. Wakawa wanatembea kufata sauti, wanatembea kufata sauti, wanafika sehemu wanasikia sauti iko upande mwingine, wanaofuata ule upande, wakifika hawaoni mlango, wanasikia tena sauti inatokea upande mwingine, wakachoka. Baadaye yani wanasema wenyewe ni kama vile yani wenyewe waliona kama vile wamekaa masaa sijui mangapi, la mida kama ya saa 4 hivi saa 5 Wakashangaa kuna wanaona flashlight kama vile kuna mtu ameingia. Kwa hiyo wakakimbia kumfata huyo mtu. Yule mtu alivyowaona huyu mwanaume akawaambia, nyie mnafanya nini hapa? Hamtaki kuwa mahali hapa muda huu. Wakasema tunataka kuondoka muda mrefu, lakini hatuoni sehemu ya kutokea. Akamwambia, hamuoni sehemu ya kutokea? Si hapo. Walivyogeuka kuiangalia, wakaona ule mlango walioingilia, hiyo geti. Wakakimbia kwenye geti. Waliofika kwenye geti wanatoka, wakasema tugeuke tumshukuru. Wamegeuka kumwangalia, hawamuoni huyo mtu, kapotea. Wakatoka nje, wakakimbia kwenye gari, wakaondoka. Wanasema tangu hiyo siku wamekoma, kwa sababu wanasema hawajui yule mtu alikuwa ni nani, kwa sababu alikuwa na flashlight, lakini walivyogeuka hawakumuona tena wala hawakuona flashlight, na hawajui alienda wapi na hawajui alitokea wapi, ila tu aliwaelekeza sehemu ya kutoka, ila wanasema bila yule mtu wasingeweza kutoka, na sijui ingekuwaje. Jamani.